Baby, nenda tu si leo tu.
We bwana, niache.
Twende ukapaone.
Sasa unanilazimisha niende tu, najua kazaliwa vipi huyo bwana na wewe. Maumbile yake najua ana maumbile aina gani. Yeah. Wewe vipi, usinichanganye bwana, usiniletee matatizo.
Twende kwenye 6 kwa 6.
Wewe, sikaitwa shoga mie bwana.
Ni shemejio.
Sikaitwa shoga bwana, mimi niache bwana. Shemeji tu shemeji. Hebu niache shemeji bwana.
Can it happen?
Shemeji, unaona alipokuwa na nguvu, umeona alipokuwa na nguvu. Yes, msingi inakuwaje?
Haya, niambie maidia wangu, maana mimi bila kukuona wewe moyo wangu wote unauma. Unaona bwana, afu nasinyaa kabisa fye, nikikukosa kukuona tu, yaani moyo wangu unasinyaa kweli kweli, kama nimepatwa na corona.
Basi kama ndo hivyo baby. Kwa sababu ukikosa kuniona kwa wakati moyo wako unasinyaa.
Ndo manake
Tuache kufanya mambo ya kukutana mitaani.
sasa tutafanyaje sasa? Mtoto mzuri kama nashangaa na kutoka mitaani kama hivi mapolini. Sometimes kuna nyoka hapa mjini, lakini sometimes kuna kakua na nyoka nao. Unaona bwana, wewe ulikuwa na wazo gani my dear wangu?
Mimi bwana baby nataka nikupeleke tu nyumbani. Pale nyumbani naishi na kaka yangu. Ehe, ndo mzazi wangu ambaye amebaki. Kwa bora tu nikupeleke pale nyumbani nikakutambulishe ili tuwe free, nikitaka kuja kwako nakuja tu. Hizi biashara sio za kukutana kutana kisirisiri, mimi nimechoka, nataka ni enjoy na wewe.
Kweli. Kwanza nikuulize swali la muhimu sana. Unipeleke nyumbani kwenu. Je, we mwenyewe una uhakika unanipenda kiukweli ukweli? Maana ulianza mapema, oh, sasa mzee mimi nitakupeleka wapi? Si ujana wako umeulia wapi? Uzee wako ni na nini? Ndio nikuulize, unanipenda kisawasawa kikweli kweli au vipi?
Bwana mimi nakupenda.
Usije ukanichenjia kibao naenda kwenu uanze kuninyanyasa.
Mimi nakupenda bwana.
Oh, sije nikaanza kulala tena mzungu wa nne maana sio nacheka, mimi sipendi tabia hiyo. Mimi nakuangalia ujue. Mimi nakupenda ukweli, mimi nikiamua kupenda wanapenda kweli kweli, sitaki masiara. Umeona bwana? Lakini wewe na wasiwasi na wewe katika mapenzi yako. Unaweza ukanipeleka kwenu, ukanitambulisha, huyu ndio hivi na hivi na nini, mwisho wa siku na ala mzungu wa nne.
Bwana mimi
Unaninyanyapaa mtoto wa mwenzio, sipendi. Mi bado niko fresh.
amna.
Kijana wa leo. Kijana wa zamani lakini niko fresh. Muda wote ninapenda, ninapenda, ninataka, ninataka. Umenielewa vizuri?
Mimi nakupenda bwana.
Oh.
Afu wewe hata sio wa zamani. Umeona wewe? Yaani wewe kama wa 2000.
Mimi wewe.
Yaani show show yani na enjoy hatari.
Usiwatangazie wenzio basi na wewe wakaanza kunivamia vamia vile. Usiwatangazie wenzako. Hiyo confidential issue yako.
Aka wa kuonja.
Hiyo show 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 kweli naipiga kwa raha zangu. Lakini usitangazie kwa marafiki zako wakaanza kunitafuta samahani, sawa?
Siwaambii bwana, niwaambie ili waje kukuonja, mimi sitaki.
Oh. Yeah, si ndo hapo na hata nionja kweli na nilipokuwa mtamu. Na nilipokuwa mtamu hata haniachi.
Baby Nango.
Yeah.
Jamani nakupenda, twende basi.
Nyumba leo leo.
Ndio sasa hivi bwana, twende.
Wewe kweli umeshikika wewe. Leo leo hii yupo sasa mzazi wako mwenyewe, sio unapata tabu na kwenda kule afu hayupo.
Yupo ana kwa kwenda, yuko pale pale nyumbani.
Kweli. Nyinyi mmezaliwa wangapi?
Tuko wawili tu.
Wewe na kaka yako. Sio mkorofi.
Wala tena ananisikiliza, ananipenda sana dadake.
Kama nakusikiza sasa, isipokuwa kwa upande wangu mimi. Sio akaja kuniona, wewe hilo sasa ulitoa wapi hilo? La nini hilo? Akanitoa baru.
Kaka mwenyewe ananijua kama nakupenda mzee wangu.
Akanizalilisha, mimi sipendi ujue kibanio. Kibanio tuheshimiane na kupenda.
Baby twende, wewe usijali, kila kitu niachie mimi, mimi naongea naye kila kitu kinaisha.
Hana shida lakini.
Ana tabu.
Kwa hiyo mguu wako mguu wangu twende. Yeah.
Baby.
Bebe nango.
Nibusu, nibusu bwana.
Ila kwa wapo watu watatuona bwana na wewe. Azalani kama tumeandalia mapenzi nawe nitakubusu chumbani.
Basi twende. Bwana. Basi nakubusu mimi. Watajua wenyewe kama wakiona.
Hapo sawa. Wewe na una visa, twendege huku.
Twende baby.
Twendege huku.
My love.
Leo nibadilishe mapigo leo.
Wewe usijali, utaichapa.
Sio tena mambo yale yale.
Karibu sana baby.
Nishakaribia. Bwana mkubwa. Habari yako bwana?
Salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Vipi mzee?
Mimi si jambo, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu nyumbani.
Nishakaribia ye. Kakako Mpemba huyo. Na lafuzi tu anapoongea tu ajua Mpemba.
Mbona huniachii mkono wako laini laini wewe?
Awe baba we.
Kaka. Maana mimi nimeona nafanya mambo kwa siri. Naweza nikawa natoka nyumbani, muda mwingine hujui nimeenda wapi, naweza nikapata tatizo. Nikasema tu ngoja niliweke hili jambo sawa ili uweze kujua mimi huwa naenda wapi.
Huyu hapa huyu ni shemeji yako. Kwa hiyo nimeamua nije kumtambulisha leo ili hata kama nikiwa natoka nipate ujasiri wa kuaga, bwana leo kaka mimi naenda kwa shemeji yako, unajua niko wapi. Na baby, huyu ni kaka yangu ndio ambaye nimekwambia. Anaitwa Mazito.
Mazito. Naonekana kweli Mazito. Okay. Bwana mkubwa sawa. Mimi bwana naitwa Bwana Mzangi kama kawaida. Naona bwana. Na vile vile usiniangalie kwa uovu usema ah, wewe mzee vipi? Wewe mzee. Bwana ng'ombe hazeeki maini. Umeelewa bwana mkubwa?
Mie sina tabu.
Ng'ombe hazeeki maini. Muulize hata dadako atakwambia ng'ombe hazeeki maini. Niko vizuri. Usema unampeleka wapi? Atafanya nini? Usijali bwana.
Mie naitwa Makame Rashidi Ngalawa.
Makame Rashidi Ngalawa. Kwa jina lingine unaitwa Mazito.
Kwa jina lingine naitwa Mazito. Hilo ndo watoto wote mtaua nijua, lakini kabisa naitwa Makame Rashidi Ngalawa.
Ndiyo. Basi bwana Makame, tusipotezeni muda, mimi nina shughuli za kufanya. Sawa bwana Makame, kama alivyokueleza dadako, tunataka tuwe mume na mke, tuache ile kuibana ibana ile. Tunavyoibana ibana hivi haisui, sio vizuri. Unaona?
Haipendezi Mungu, sio vizuri.
Naona bwana shemeji. Naona bwana. Yaani bwana shemeji, usinichukulie bwana ule mzee sijui atampa nini mdogo wangu dadangu, hapana. Ng'ombe bwana hazeeki maini. Mimi niko vizuri. Usinidharau uzee niliokuwa nao mimi. Niko vizuri kweli kweli. Ndio maana dadako akanipenda. Kwa hiyo twende kwenye mada sasa. Twende kwenye mada, muda umeenda au sio bwana? Kama alivyokuelezea dada yako, tunataka tuwe mume na mke. Unaona bwana? Ile kuibana ibana mara chochoroni mara hivi ile sio vyema. Au unasemaje bwana shemeji?
Kwanza hakuna kitu nachosubiri kama mimi kumpata shemeji.
Umeona eh?
Yaani wewe kama Allah amekuleta sana.
Inshallah.
Sasa wewe mke hapa umepata.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru.
Na sisi huwa hatuna mali nyingi. Mahari ni ndogo sana.
Bwana, kama vile umelenga hali yangu ilivyo.
Eti eh?
Ile mamilioni ya mahela kama ni mali ni ndogo tu, kama umelenga. Kama umelenga tutaishi bila Mungu mwenyewe anavyojua uongo.
Basi wewe ondoa shaka, hapa umefika. Na mie ndo shemejiu. Sasa nachotaka sisi tuna mambo madogo tu.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe ondoa shaka, hapa umefika.
Ndio.
Ila sisi tamaduni na mila za kwetu lazima zifatwe.
Kama zipi baba? Mimi haina shida, nafuatilia tu eh.
Je, uko tayari?
Mimi niko tayari.
Sasa sisi bwana, ile siku 7 za fungate, dada atalala chumbani kwake, wewe mimi na wewe shemeji yangu, na sisi tutalala chumbani kwetu.
Ndio.
Na uzuri wa chumba changu mimi kuna tanda hilo 6 kwa 6. Wewe sasa ukiamua kujirusha huku, ukiamua kujirusha huku, ni sawa tu.
Sasa fungate hiyo kweli ya wiki moja. Leo mke wangu mimi alale chumbani kwake yeye peke yake. Au sio bwana? Alafu mimi nilale na wewe shemeji yangu kitanda kimoja 6 kwa 6. Hizo ndo mila za kwenu hizo.
Kwani dada hukumpa maelekezo huyu?
Nilisahau baby, sisi kwetu ndio huwa inakuwa hivyo. Yaani mwanaume akija kunioa mimi, ile fungati anaanza tukulala na kakaangu. Ni wiki moja tu baby.
Wewe nani unagongelea msumari? Wewe na unachekelea tu. Unachekelea tu. Anapozungumzia 6 kwa 6, 6 kwa 6 una shemeji yako, wewe unafurahia tu. Bado unitetee yani namna gani vipi wewe unafurahia, ndio maana yake.
Amna baby, sio hivyo. Sisi kwetu ni lazima, yani ni mila. Ukija kuoa kama hivyo unataka kunioa mimi, ile wiki moja ya fungate unalala na kaka yangu baby, kubali.
Mama, mtume roho yangu, mtume roho yangu.
Ehe.
Yeah.
Utakosa mke.
Ila kwa kweli nikose mke hiyo vipi ndo nila na kaka yako? Hivi Mpemba ataniacha kweli huyu? Nila Mpemba ataniacha kweli huyu?
Amna.
Wiki moja tu.
Anapoonekana Mpemba na sura yake hii na kauli zake anazozungumzia hivyo, hataniacha kweli huyu?
Baby, wiki moja tu.
Shemeji, nikuulize swali, ushai kuishi Mombasa wewe?
Si Mombasa tu, si wenyewe kule Mwembe Madafu Chake Chake kote ndo tamaduni zetu.
Ndo tamaduni zenu kulala na shemeji yako kitanda kimoja.
Ndo mila na tamaduni za kwetu.
Hai, hivi kwa wewe kuweza kweli kuweza? Ningekuwa ona wa kwangu mimi nilikupa masharti wewe ulale na mimi kweli kuweza wewe?
Basi dada yangu umemkosa.
Baby, usikubali tu.
Wewe kwenda zako mimi bora hata nikukose kuliko wewe mambo ya kipuzi puzi wewe. Mimi mtu mzima nikale na wewe ataniacha unafikiri huyu? Anapoonekana sura yake ya kibashabasha hivi ataniacha wewe kweli?
Siku 7 tu baby.
Tupite ndani shemeji.
Wewe hebu niache bwana wewe. Nipita ndani shemeji hiyo vipi? Na usinipe mkono.
Mimi nakujueni nyewe Wapemba Pemba huko nyewe nawajueni wachawi sana, usinipe mkono bwana.
Basi shemeji,
Sije nikajiongoza mwenye ndani bila sababu za msingi. Wewe vipi?
kama siku 7 ni nyingi, basi leo tu hata ukapaone ndani upaguse tu.
Wewe unamaanisha nini bwana? Wewe mbona unaning'ang'ania hivyo? Wewe uniogopi kama mimi mtu mzima uogopa utu uzima nilokuwa nao?
Baby nenda, sili jambo letu likae sawa.
Nenda wapi na wewe bwana?
Nenda.
Nenda wewe basi, nenda mimi hiyo vipi?
Hiyo ni mila na tamaduni
Nini?
Sura
zetu.
Ah bwana, hebu niache bwana.
nipenda.
Bwana, kama vipi tafuta mume mwingine, mimi nimechemka tena hapa.
Baby, basi kakupunguzia siku 7 nyingi, nenda bwana. Baby, nenda tu si leo tu.
We bwana, niache.
Twende ukapaone.
Sasa unanilazimisha niende tu, najua kazaliwa vipi wewe bwana na wewe. Maumbile yake najua ana maumbile aina gani. Wewe vipi, usinichanganye bwana, usiniletee matatizo.
Twende kwenye 6 kwa 6.
Wewe, sikitwa shoga mie bwana.
Ni shemejio.
Sikitwa shoga bwana, mimi niache bwana. Shemeji tu shemeji. Hebu niache shemeji bwana. Shemeji, unaona alivyokuwa na nguvu, umeona alivyokuwa na nguvu. Je, sa msingi inakuwaje?
Twende nenda baby.
Twende kidogo kone 6 kwa 6.
Bwana wewe niache bwana, najuaje kazaliwa vipi bwana, kajaliwaje Mwenyezi Mungu amjalia vipi bwana? Wewe niache.
Ni shemejio.
Mpembe, hebu niache samani, niache Mpembe, naomba tuheshimiane.
Tunafanya tamaduni.
Sasa tamaduni vipi? Labda Mungu kakujalia maumbile yako vipi?
Twende ukapaone ndani shemeji.
Baby mara moja tu.
Mara moja hiyo vipi bwana, hebu niache bwana, mimi sitaki bwana, niache bwana. Hebu niache bwana Mpemba, naomba unisamehe bwana, niache bwana Mpemba. Mpemba tuheshimiane Mpemba jamani. Sasa naenda msha tuingie ndani alafu vipi? Unawazimu nini? Ukome.
Allah. Allah.